Yes, ebana, wakati wachezaji wengine wakiwa wanaendelea na majukumu ya timu zao za taifa, kama tunavyofahamu baadhi ya wachezaji ambao hawajaitwa kwenye majukumu yao wako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba wakiwa wanaendelea kutrain na kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy Football Club. Kama jinsi ambavyo inafahamika, klabu ya soka ya Simba imecheza michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara bila nyota wake Bernard Morrison, Ibrahim Ajib Migomba pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao kwa namna ya moja ama nyingine hawakupata nafasi kutokana na sababu mbalimbali katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini katika mazoezi ambayo yanaendelea tayari nyota hao wameanza kuonesha viwango bora mazoezini na kumshawishi kocha Didi Gomes da Rosa aliyetamka kwamba huenda akaanza kuwatumia katika mechi zijazo. Katika mazoezi yao yanayofanyika katika uwanja wa Boko Veterani, Ajib Mkude pamoja na Morrison ni miongoni mwa wachezaji waliojituma kila mazoezi, lakini pia katika kila ambacho alikuwa anakielekeza kocha wao. Kwa mara ya mwisho Ajib kucheza mechi ya mashindano katika timu yake ilikuwa ni msimu uliopita walipokutana na Dodoma Jiji katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akitokea bench na kuchukua nafasi ya Bernard Morrison. Kwa upande wa Morrison, mechi yake ya mwisho ilikuwa ni ya kimashindano, ilikuwa ni fainali ya kombe la FA ambapo alicheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, wakati Mkude yeye tunajua alikumbwa na sakata la kufungiwa katika kuanzia msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika kucheza baadhi ya michezo baada ya kudaiwa ama kukutana na mambo ya utovu wa nidhamu. Katika nafasi yake Gomez ameongeza nyota wengine wawili wapya, nafasi ya Ibrahim Ajib ambao ni Kibu Dennis pamoja na Pape Ousmane Sakho, wote wanaweza kucheza katika nafasi ambayo anaicheza Ibrahim Ajib. Lakini upande wa nafasi ambayo anacheza Jonas Gerard Mkude anakutana na changamoto ya ujio wa viungo wengine wapya akiwemo Abdul Somad, lakini pia ujio wa Sadio Kanouté pia unaongeza nafasi ama changamoto katika eneo ambalo analicheza Jonas Gerard Mkude. Lakini kwa upande wa kocha Didi Gomes da Rosa alisema anamuona Ajibu mpya kutokana na vita kubwa na juhudi anazozionyesha mazoezini, na amekuwa na maendeleo mazuri hasa upande wa kuboresha uimara wake, na ameongeza umahiri wa kufunga na kulenga mashuti langoni. Pia ameanza kuingia kwenye falsafa zake katika mazoezi ambayo anafanya. Lakini pia ameongeza kwamba kiwango cha nidhamu, pongezi kwa hilo, kitu ambacho amekuwa akikisisitiza mara nyingi kambini msimu huu. Atafurahi kuona kila mchezaji akipata nafasi ndani ya kikosi hicho, na basi anatarajia kumwona Ajib na wachezaji wengine kuleta ushindani pamoja na kuisaidia Simba kupata matokeo mazuri katika michezo inayokuja. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ambavyo mwalimu amejaribu kuangalia ama kumwelezea Ibrahim Ajib Migomba, Jonas Gerard Mkude pamoja na Bernard Morrison ambao msimu huu kama nilivyokuambia hawajaonekana katika mechi yoyote ya kimashindano sana. Walionekana wawili ambaye ni Jonas Mkude pamoja na Bernard Morrison walionekana katika mchezo wa siku ya Simba Day, ulikuwa ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Tout Puissant Mazembe Englebert katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwenye mechi za kimashindano bado hawajaweza kuonekana. Lakini kama tunavyojua, Simba inajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, na tunafahamu kwamba Pape Ousmane Sakho alipata injury, na kwa taarifa ambazo zimetolewa na gazeti la Mwanaspoti leo wameeleza kwamba huenda akakosekana katika mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao utachezwa Oktoba 17 huko nchini Botswana. Lakini kocha Didi Gomes da Rosa amesisitiza kwamba Sadio Kanouté pamoja na Kibu Dennis watawapa raha wana Msimbazi ugenini, kwani wako moto vizuri na wanaendelea na mazoezi. Simba inaendelea na mazoezi katika uwanja wake ambapo Sakho yeye ametengwa mazoezi binafsi na tayari anaendelea kufanya recovery session, ila hakuna uhakika kama atapata nafasi ya kucheza mchezo huo kutokana na injury ambayo alipata katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Katika mazungumzo alizungumza Didi Gomes kwa kusema kwamba tupo tayari kwa mechi kubwa na muhimu kwetu, na amewaandaa wachezaji wake vizuri ili kuhakikisha wanaanza vyema ugenini. Alisema Pape Ousmane Sakho ana jeraha kubwa alilopata kwenye mchezo dhidi ya Dodoma, hivyo itamchukua muda kurejea, ila kwa wachezaji wengine ni matatizo ya kawaida tu, alisema kocha huyo raia wa Ufaransa. Akisema nimewafuatilia Galaxy katika michezo miwili waliocheza dhidi ya Orlando Pirates Pamoja na Kaizer Chiefs zote za Afrika Kusini. Ni timu bora ambayo hatuwezi kuidharau kwa sababu ni mabingwa wa huko Botswana, alisema. Habari njema kwa mashabiki wa Simba ni kurejea kwa kiungo Sadio Kanouté ambaye alipata majeraha kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii Septemba 25 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na kukosekana kwenye michezo miwili ya ligi ambayo timu yake iliweza kucheza. Kuhusu Kibu Dennis, kocha huyo alisema kuwa anashukuru swala la Kibu limepatiwa ufumbuzi na wamekuwa na changamoto kwenye idara hiyo ya ushambuliaji, lakini kwa sasa anaona tatizo hilo linakwenda kutatuliwa na Kibu, alisema na kuongeza kwa hatua ubora wa Kanouté unampa raha sana na wigo mzuri katika eneo lake. Asilimia kubwa ya matumizi yalikuwa kuwaweka fit na kuwatengeneza combination wachezaji wake, akitumia zaidi ya saa moja wakifanya programu tofauti chini ya Gomez na wasaidizi wake Selemani Matola pamoja na Hitimana Thierry. Dakika mbili za kwanza masta hao walianza kukimbia, kisha dakika 7 walizitumia kuchezea mipira. Baada ya hapo walianza programu ya kupiga mashuti ambayo ilikuwa ni mashuti 8 kwa dakika 3, na walitumia kunywa maji kwa dakika zaidi ya 10, na walitumia kupasiana mipira kwa haraka haraka. Kushuti langoni pia ni moja kati ya zoezi lingine ambalo walilifanya, na makocha hao walibadilisha program na kuelekeza wachezaji pasi na kupiga mashuti makali golini kuanzia dakika ya 33 hadi 55, huku Hitimana na Matola wakifanya kazi ya kupanga koni, huku Gomez akigawa bipsi na kuweza kuendelea na michakato mingine. Makocha hao walitumia dakika 5 kuzungumza na wachezaji, kisha wakaanza kucheza mechi nusu uwanja na walitumia almost dakika 14. Katika mazoezi hayo wachezaji waliopiga mashuti makali yaliyopitiliza nyuma ya watu walikuwa ni Bernard Morrison, Sergio Pascal Wawa, Ibrahim Ajib pamoja na Sadio Kanouté. Lakini beki wa kati Enoch Inonga, raia wa Kongo, ameanza kujifunza kuzungumza Kiswahili na alisikika akitamka wewe vizuri napiga, huku Wawa yeye akipiga mashuti makali na kumtungua Jeremia Kisubi. Gomez alifafanua mazoezi hayo kuwa anatengeneza combination, hilo likikaa sawa, anaamini kikosi chake kitakuwa na ushindani wa hali ya juu katika michezo inayokuja, kuanzia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng, lakini pia michezo inayokuja ya ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine ambayo klabu ya soka ya Simba inaweza kushiriki. Hebu nipe comment yako, unawazungumziaje Ibrahim Ajib, Bernard Morrison pamoja na Jonas Mkude kurejea kwenye mazoezi ya kikosi cha kwanza?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.